Mwiza pe.
Aha.
Amaso yawe acishirije mu mwitwikiro wawe asa n'inuma.
Aha. Aha. Aha.
Umushatsi wawe umeze nk'umukuku w'impene zibyagiye ku nkengera y'umusozi w'i Gileyadi.
Aha. Aha. Aha.
Amenyo yawe n'akamenge nk'umukuku w'intama zakemuwe zivuye kuhagirwa zibisa amahasa zose.
Aha. Aha. Aha.
Ndahevye.
Acha hapa kuna neno watoto wako.
Hari abana bari hano, hari ijambo twihoreye.
Waislamu, kama kweli Biblia ni kitabu cha Mungu, kwa nini haya maneno yaingie ndani ya kitabu cha Mungu?
Bayisilamu, iza kuba Bibiliya by'ukuri ari igitabo cy'Imana, amajambo nk'aya ateye isoni gute yinjiramo?
Watu watuambie, lakini utamsikia atakuta wewe Waislamu mkusoma, yule ni wimbo ulio bora, nyimbo za Suleimani.
Abantu mutubwire ni one uza kunyumva gusa ngo ni mwize wewe izo ni indirimbo ngo nziza nize gutereta disi iyi mu rusengero.
Ehe. Utasikia nyimbo za Suleimani.
Indirimbo za Suleimani, nimba indirimbo za Suleimani
Kama ni nyimbo za Suleimani, mbona muyaimbi? Siku moja muimbe hata kanisani basi.
baze bako karirimbo muzakigisha abakirisimu musoma nabo bazaze bakaririmba ibyo bintu.
Muimbe mpenzi wetu we, mpenzi wetu we, mpenzi wetu we,
Mukunzi wacu we, amabere yawe,
maziwa yako we, maziwa yako we, matako yako we.
amatako yawe,
Mbona muimbe kanisani?
Izo ko mutaziririmba kandi zaze mu gitabo cyanyu, izo muri ndirimbo za Suleimani ziri muri Bibiliya.
Tafadhali, nyimbo za Suleimani ziko ndani ya Biblia. Hiki sio kitabu cha Mungu, ni kitabu cha wazungu.
Icyo cyoba igitabo gute cy'Imana? Icyo ni igitabo cy'abazungu
Wamekiandika kwa ajili ya kupoteza umma.
bacyanditse kugira ngo bayobye abantu.
Sasa ninyi mnakuja hapa mnaleta maswali ya maajabu.
Mwebwe mugaca muza rero hano muganzana ibibazo biteye isoni.
Sasa njooni mtuambie, njooni mtuambie, tuna maandiko 580
Kuri ubwo nimuze mutubwire, muze mutubwire. Tumvise inyandiko zirenga 580 muri Bibiliya, hari ibyo muza kumva
ndani ya Biblia. Waislamu, ngojeni mtaona andiko ambazo mimi ninatoa.
izo jyewe nanga.
Mwalimu mwingine akija hapa hatasema haya ambayo mimi nimeyasema, atatoa mengine mapya, na pengine tunaongojea kwenye maswali na majibu.
Umwarimu wundi aza kuza hano aza kugenda ku bintu nyine, azana izindi, azana izindi shati kandi zirahari. Izindi zose si ibirungo, rero tubarindiye ku bibazo n'iki uno munsi.
Leo leo kama kutakuwa mtu angali anaamini Biblia,
Uno munsi nimba hari umuntu yarahora yibaza Bibiliya ko ari igitabo cy'Imana, uno munsi tuba turangije kumwereka ukuri.
sisi Waislamu tutakuwa tumemaliza kufikisha. Mungu ametuambia tuwafikishieni
Imana yaduhawe ngo twigishe ukuri gusa, kandi twabashikirije ibyo twahawe.
na tumewafikishia. Amekuwa hapa akasema, Mungu akasema ele ele.
Yari hano avuga ngo Imana yavuze ngo hewe buriya ndemere ngo ele.
Wewe tumesoma na Wakristo wamesoma
Abakristo barize n'abisilamu twarize mu rurimi, n'urwo rurimi rw'igifaransa uriko uravuga, uje uhagane hano.
katika lugha ya Kifaransa. Aje apinge. Namjua ule ni mwalimu amesoma na Kifaransa anakijua vizuri sana.
Wowe ndakuzi, uri mwarimu warize Igifaransa, arakizi.
Huyu bwana nani, huyu Mtanzania ndio sisemi Kiingereza yeye.
Umutanzaniya icyongereza agenda arakizi.
Huyu hapa bwana Yeshua Kifaransa anakijua.
Yoshuwa arakizi. Mugabo Amadi Menyetete arakizi.
Amadi mwenyekiti Kifaransa anakijua. Sasa swali leo, mnatufundisha Mungu wa Wakristo kitabu chao kinampa sifa ya ukike.
Ikibazo kiza kuza hano uno munsi ngo Imana y'abakristo mu gitabo cyanyu ngo kimuha icyubahiro cy'umugore, bivuga ngo ni Imana y'ingore kubera yuko yatanze inyandiko batanze ya Bibiliya ele kwa
Mungu ni mwanamke kwa sababu ametoa andiko wanakuwa ele. Waislamu wenyewe wanasoma.
abantu bize
Ukitaka kusema ele inasema kwa nani?
kwa wanawake.
Inasema kwa mwanamke.
ni mwana ewe.
Kwa ukisema ele inakuja katika neno la mwanamke, ni kitu ambacho kinazungumza kwa feminin, genre feminin na genre masculin.
Iyo uvuze el igenda kwerekana igitsina kobwa. Iyo ki hari ibintu biza berekana ibiri muri hungu na kobwa.
Sikia Mungu anakuambia aje sasa.
Imana ikubwira ngo
Tunauliza, tusikia Mungu anakuambia, Mungu ni
Muda umekwisha.
aya.
muda umekwisha.
Haleluya! Waislamu takbir! Sawa, kila mtu amepandisha mada yake kwa dakika 25. Tunataka kuingia awamu ya pili, tunataka kuingia deuxième phase au summarize kwa dakika 25. Tunamkaribisha Mwasonya Shadrack Mwasonya, karibu kwa dakika 25. Bado sijafinya, usifinye krono mpaka afike. Chukua maiki. Kuna
Wakiingia tu mkorani wanaenda njia ya mada.
watafi.
Finya krono, tunaanza. Karibu, karibu. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo milele.
Amen.
Amina.
Amen.
Kuna tatizo kubwa kwenye hili viwanja,
Ari ngazi kuri iki kibuga.
na ndio maana tunaposema
Nico tuko turavuga
ile meza ina uhaba wa elimu, wanaona kama tunawaonea.
nuvuga hari ingorane z'ubumenyi ku buryo tubumvira n'ikigongwe.
Maana hivi wanaweza tukasema afadhali ya siku zilizopita
Ni ukuvuga ngo wofubona bitenda iminsi yaheze gushika kuruta uno munsi uyu.
kuliko siku ya leo. Mtu anatoa maandiko kama namba za magari, hata kufundisha afundishi.
Umuntu ashobora kuza agatanga ivyandiko nka plaque y'amaki y'imodokari no kwijana ntiyigishe.
Zaidi ya yote tumeona comedy hapa ikifanya kazi.
Ivyo ariko ngaha gusa kwari ukwiyereka gusa no kuvuga amazina.
Eti tunatoa siri za Biblia. Wewe una siri za Biblia?
Wewe ugaje kuvuga amabanga ya Bibiliya, urafise amabanga ya Bibiliya.
Siri zilitolewa jana. Alafu una kawaida ya kuongea uongo, alafu bado mtoto mdogo unaongea uongo.
Wewe ejo amabanga yaravuzwe ngaha njakora no gusigura umunsi ukavuga nk'abana bato.
Jana uliongopa ukasema Wakristo mnaruhusiwa kuingilia wake zenu wakiwa kwenye hedhi, andiko huna.
Ejo wavuze ngo abakristo bariko kurangura amabanga yabubatse ntari mu mihango, waravuze icandiko.
Matokeo yake kumbe kwenye Qur'ani na kwenye vitabu vya hadithi vinasema
Ariko muri Korowani ibitabo vyanditse tubisangamwo.
mwanamke anatakiwa aingiliwe kama uko kwenye siku zake, lakini alipo hela.
Arahari umuha amafaranga gusa hama wikorera akazi.
Peleka uongo msikitini, hapa hamna uongo.
Ubwo wese ujyana mu musigiti gana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunakupeleka shule, wenye Biblia tuko macho.
Reka tukujyane kw'ishure, twebwe bene Bibiliya turahari.
Wewe huwezi kuongea, sisi bado hatujalala. Huwezi kuongea uongo, sisi bado hatujalala.
Wewe ntiwobesha, ntiwovuga ikinyoma hanyuma ngo turyame twebwe.
Kwanza katika uongo aliotoa,
Mu beshi yavuze ngaha,
alitoa eti Wakorinto. Kwanza nianze na Wakorinto hii 7.
Reka duhere Abakorinto 7.
Kwanza kabla ya yote twende Qur'ani 204.
Imbere ya byose
Hii kuna tatizo kwenye hapa kwenye viwanja.
Korani 204.
Enyi mlioamini, msiseme raina, bali semeni
Mwizeye,
Ndio.
zurna, na sikieni amri.
Twende ufafanuzi, alafu msomaji uende na spidi yangu.
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina,
Abayisilamu kidogo. Abayisilamu ikindi gihe babwira Muhamadi
raina, yaani huwa wakituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake.
raina, ngo ni ukuvuga ngo uzobora turagira nk'umwungere mwiza Ngo aragira ibitungwa vyiwe.
Kwani sisi Waislamu ni wajinga, hatujui la maslahi.
Kubera ko twebwe abayisilamu turi ibijuju,
Hii ni Qur'ani inasema Waislamu wajinga.
Iyi ni Korani Abayisilamu ni ibijuju.
Yaani hapo watu wanatoa maandiko, andiko linahusu mume na anasema Wakristo wanaruhusiwa kuzini.
We aratanga icandiko kivuga umugabo, umugore n'umugabo, habasha ngo abakristo barekuwe gusambana. Ni ukubera ubujuju buri muri bo.
Soma Mithali
Soma Imigani
Mithali
19 mstari wa 27.
19 27.
Maandiko yanasema, Tunasoma katika jina la Yesu.
Anasemaje? Ubarikiwe.
Mwanangu, acha kusikia mafundisho. Ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa.
Aravuga ngo rudiria.
Mwanangu, acha kusikia mafundisho ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa.
Mwananje, ntukumvirize inyigisho Kugira ngo ugaragaze ku majambo y'ikimazi.
Shahidi asiyefaa kitu
Ni ukuvuga icyabanza cyo kimaze ni ukuvuga ifata minegwe cyangwa igakengera igihano.
huzihaki hukumu, Na vinywa vya wasio haki
N'iminwa y'abanyakibi y'abanyabinyoma
humeza uovu.
Bagwiragiza gusa ububeshi.
Hebu subiri, yaani vile vile vyote vinywa vya uovu.
Ni ukuvuga irya minwa yose yajya gusa n'iy'ububeshi.
Yaani wanaongea mambo, wanafundisha na tafsiri wanatoa kichwani mwao.
Ni ukuvuga barigisha ibintu insobanuro bakayikura mu mitwe yabo.
Sasa mimi naenda na akili zenu.
None rero Jewe mu bwenge bwanyu rero.
Akili zenu si zimeingia mafuta taa?
Ubwenge bwanyu ntimwabwumvise.
Mmekuwa ovyo. Sasa na mimi naingiza akili yangu kwa mafuta taa kwa muda.
Reka nziraje mu bwenge bwanyu.
Niwe ovyo. 17 Qur'ani 80. Naenda na akili zenu sasa.
Ngende mu bwenge bwanyu rero.
17 80.
17:80 Qur'an.
17 80.
Maandiko yanakuja hivi.
Anasemaje?
Nasema katika kuomba kwako dua, Mola wangu, niingize muingizo mwema na nitoe kutoka kwangu, niingize muingizo mwema na nitoe kutoka kwema, na unipe nguvu zinazotoka kwako zinazo.
Sasa naenda na akili za wale walimwengu.
Reka tugende muri bwa bwenge bwanyu mwakoresheje.
Muhammad anaambiwa katika kuomba kwako, omba ukisema, Mola wangu, niingize mwingizo mwema
Muhammad arabwirwa mu gusenga kwiwe ngo nusenge uvuga, we Mana yanjye, wewe Mana yanjye.
Ngo nyinjizamo gukwe kwa kwinjiza hanyuma usubire ukuremo neza Yego, hanyuma cyo mu mbaraga.
Alafu nitoe kutoka kwema na unipe nguvu. Sasa kwa akili ya wale aliingiliwa.
Ni ukuvuga Muhammad rero nawe yarakora ibya mfura mbi.
Angalia ile meza inavyopata.
Rero abarengera kirabagira Nta bumenyi mufise.
Nyinyi hamna elimu. Sasa nenda hiyo Wakorinto wa kwanza 7 anza 36.
Ubarikiwe.
Wakorinto wa kwanza 7.
Inasema
Maandiko ya Wakorinto wa kwanza kitabu kitakatifu.
Inasemaje?
Sikiliza.
Maandiko yanasema
Sikiliza. Nimekuambia mara ngapi umwambie hatu
Twebwe twarize. Sema kwenye mic wasikie.
Mada ni hii siku ya leo.
Icigwa c'uno munsi kivuga ngo
Naam. Iki kintu cyerekana ko abakristo atandero mufise.
Wendelea.
Ongereza.
Endelea na neno.
Salama.
Icara hariya uri mu bavugabutumwa, egera hariya.
Mada ya leo inasema
Hariya wumvirize mu bandi.
Qur'ani ni kitabu cha Mungu.
Twavuze tuti mbega Bibiliya ni igitabo cy'Imana?
Hatujawakataza wasongelee Qur'ani.
Ntabwo twigeze tubabuza ngo ntibasome muri Korani.
Hatujawakataza wasisome Qur'ani.
Ntabwo twigeze tubabuza ngo none tutaremerera
Walete andiko la Qur'ani.
Azane inyandiko ya Korani.
Qur'ani ihakikishe kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu.
Korani yemeza ko Bibiliya ni igitabo cy'Imana.
Safi. Hapana kuleta mada ya jana.
Ntazane ikigwa cyarenganye ngo
Watu wengine.
Icyo ni cyarenganye ejo.
Rudieni kwenye mada.
Subira ku kigwa, genda kuri sujet, mureke kuja
Rudieni kwenye mada.
Endelea.
Kama unaamua fujo ache.
Nimba
Leo Wakristo jinsi walivyo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe Hari bagenzi bawe.
Uramba ni msema. Bariko barashyigikiye Ntusubire kubesha.
Wewe ni umukristo.
Ntusubire kubesha.
Bakajya ntawuzi. Hari bakevya umwe yari hano hirya ye. Ku gikorane cyashize.
Naam. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi hatuogopi maandiko
Twebwe inyandiko turazifise ntabwo dutinya.
Kwa sababu Wakristo wenye wako na akili hawapigi fujo.
Kubera ko Abakristo bose bafise ubwenge burya nta umurebe ntibigeze batera induru.
Sisi hatujamkataza mwalimu wa Kikristo
Twebwe ntiturigera tubuza umwarimu w'umukristo n'ubu
atoe maandiko ya Qur'an. Ndani ya Qur'an hatujamkataza.
Ntitwigeze tubuza ngo ntibasome Korani, mutahure icyo tuvuga.
Bali tunasema
Ahubwo turavuga tuti
akitoa maandiko ya Qur'ani
atanze inyandiko za Korani,
atoe andiko za kusema Biblia,
azatanga inyandiko zishigikira Bibiliya,
lakini analeta mada ya jana.
Azanye ariko azana ikigwa cyarangiye.
Inaonyesha kwamba
Bikerekana yuko umutima wabo uriko urababara.
na roho inauma Franga zenu mnazozipoteza kumtoa mtu Tanzania,
Barababaye kubera amafaranga batanze kugira ngo ave Tanzania.
Huyu jamaa habari zake na Tanzania
Uyu mugabo amakuru yiwe ya Tanzania ndayafise.
Ndio kawaida yake ya kwenda nje ya mada na kuleta fujo.
Gahunda ziwe, porogaramu ziwe kuva kera ni ukuja inyuma y'ikigwa akaja oxygen.
Arudi kwenye mada,
Asubire mu kigwa yezina,
atoe andiko la Qur'ani.
Atange inyandiko ashaka za Korani.
Biblia ni kitabu cha Mungu,
Ishyigikira cyemanga semanga. Bibiliya ari igitabo cy'Imana.
Mada ya jana acha.
Ikigwa cyatambutse cyo cyaheze, icyo cyaheze.
Ukitaka tuirudie, tutairudia.
Niyo ushaka ngo tuyisubiremo, Twayisubiramo.
Haleluya, haleluya. Haya.
Almasi, tafadhali njoo.
Nasabye abakristo bave inyuma y'ibikoresho.
Amadi namwiboneye, namukurikiye gushika hari inyuma, n'ubu ndamukwereka yambaye ishanete mw'izosi.
None se
Ulimbona kwani kuta
Uwa mbere yamenye baba, uwa kabiri yamenye iri hejuru, uwa kabiri afite insinga. Ndamukuzanire.
Ndamute umlete.
Iyo ibyigwa bibananiye nimutekereze mwicare.
Ndabasabye ko bajya inyuma ya bafure, bave mu mabafure, bave ku mabafure.
Ntihagire umuntu ahagarare ku mabafure.
Uno munsi sagaseseshwa rumuri.
Bakubajije inyanya ntuzane inyoni.
Uno munsi byose
Tutamuonesha Biblia jinsi inavyomtukana.
Turamwereka Bibiliya ukuntu ijya kumutuka. Bo ilaha illallah, turabahonda, turabahonda. Bo tumuhaye umuhagarikizi agarura umwarimu wiwe, nambara uwumva yumvise.
Turabubaha kandi mwebwe niwe mujeje umutekano w'igikorane uko muri babiri ivyopfa mwuko muri babiri mwobibazwa. Ntabwo wowe uhagarariye kugira ngo turabahonda, uhagarariye igikorane gute wewe?
Umviriza, ntabwo mvuze nabi. Umuhagarikizi wampaye ni umuvyonzi.
Oya, oya, ntusubire, ntusubire.
Ntabwo inyandiko.
Mwenyekiti ntasubire kuvuga uko.
Aho ndio umeanza. Nahagurutse umwarimu.
Sawa.
Kipawe hizo tatizo.
Hizo mwana nazo dukeneye.
Sawa. Kama unasema tunaenda nje ya mada, tuko na mwenyekiti hapo.
kama tunaenda inyuma y'icigwa, Turamsaje umuhagarikizi.
Tutakuja kukosoa, tutamwambia mwaziri, wewe mwaziri wewe umefanya nini pembeni? Wewe mwaziri wewe umekwenda pembeni. Wewe mwaziri wewe umekwenda pembeni. Lakini mtu mwingine au nyinyi au huyu asije kujua kutuingilia masahani. Mtuachie, maana mkutano kiingia fujo watatufunga kwanza sisi. Sawa? Tunamaliza. Ubishi hapa sio ubishi, teba sio ubishi. Samahani na waomba. Tuache fujo, tuache vurugu. Karibu Mwasonya, uendelee na mada. Alikuwa amemaliza dakika ngapi jamani? Alikuwa ameshamaliza dakika 5. Sawa. Baba, endelea. Microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hivi Mimi sikuwafanya muwe Waislamu.
Amen.
Yesu na ni Waislamu.
Kiona Uislamu ni mzigo, tuwe njoo kwa Yesu.
Niba ko umutwaro wikoreye vaze kwa Yesu.
Alafu na wewe mwenyekiti, kama unaona unataka kujenga mada, njoo tupambane.
Na wewe mwenyekiti ashaka kwigisha utajawigisha.
Maana ile meza sielewi, haijulikani mwenyekiti nani.
Yesu ndi muri mwebwe ninde mwenyekiti?
Huyo mwenyekiti mwenyewe hawamwamini.
Nawe ntibamwizera.
Kila mtu pale mwenyekiti.
Ingoro cyo mwenyekiti ngo
Qur'ani nitasoma kwa sababu jana ameisoma Biblia.
Qur'ani turaisoma cyo mwasomye Bibiliya turacyemera.
Twende Wakorinto wa kwanza 7:1.
Amen.
Kwa habari ya mambo yale mlioandika.
Twende 36 aliyoenda mstari wa 36.
Wa 36.
Unaleta uongo.
Urazana ububeshi.
Lakini mtu awaye yote akiona ya kuwa hamtendei mwanamwali wake vipendezavyo.
Tafsiri.
Ni ukuvuga ngo soma mu Kirundi.
Ariko umuntu niyumvira ko atagira umukobwa wiwe neza,
Yaani nataka wewe unasoma, wewe unatafsiri.
Haravuga ngo haravuga ngo
Joshua, Joshua, mpe asome wewe tafsiri, nataka na mimi niwe naelewa hapo. Haya soma.
Haravuga ngo ariko umuntu niyumvira ko atagira umukobwa wiwe neza, namba arenze urukumi kandi namba bikwiye rwose, nagenze uko agomba, nta cyaha yakoze, abareke, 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 abareke barongorane.
Sasa naleta uongo hapa, makafiri wakubwa nyie. Hebu tusome, waache waoane, waoane.
Ni ukuvuga se wabo, se wiwe ni abareke barongorane.
Huyu anasema ati baba mfanye binti yake,
ariko avuga ngo ni sawa n'umukobwa wiwe.
Ni makafiri kweli kweli.
Bana n'abapagani nabo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda wa kwanza 7:5.
Aho 7:5.
Na hapa akasema Kristo msinyimane. Hilo ni andiko la mume na mke ndani ya nyumba wewe.
Uwo cyandiko cy'umugabo n'umugore indani mu rugo.
Soma.
Mume na mke anamupe mkewe haki yake,
Ni ukuvuga ngo umugabo n'umugore bahana ibikwiye,
na hivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake.
N'umugore mu rugo aho ibikwiye umugabo wiwe, umugore mu rugo.
Mke hana amri juu ya mwili wake,
Umugore mu rugo nta tegeko afise ku mubiri wiwe,
bali mumewe.
N'umugabo kiretse umugabo wiwe.
Hivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Nuko n'umugabo mu rugo ataganza umubiri wiwe. Amen.
Haya ni masuala ya ndani ya nyumba, mume na mke.
Ibyo ni indani mu nzu, umugabo n'umugore.
Sasa kwenu nyinyi hamfanyi ni kwa sababu wao unakuwa na wanawake wanne, upendo hamna.
Kubera ko musaza abagore bane nta rukundo ruhari mu rugo.
Mama Shura akiumwa unaenda kwa mama Abdalla, Abdalla akiumwa unaenda kwa mama Shura.
Urava kwa mama Abdalla ukaja kwa mama Ashura, hapa ukaja kwa mama Afsa n'abandi.
Alafu ukiumwa wale wanne waende wapi?
Hama abagore bane bakunda gute?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongo peleka msikitini, hapa hamna uongo.
Uwese jana mu musigiti ngana kinyoma kirakoresha.
Akatoa, sikilizeni uongo wale, akatoa Isaya 23. Sasa wewe anza 15 mpaka 18.
Atatanga Isaya 23, banze gusoma ibisobanuro wowe ku 18.
Soma Isaya hiyo.
Soma.
Isaya 23 mstari anza wa 15.
Inakuja. Tunasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Tunaanza 13. Tazama nchi ya Wakaldayo.
Duhere ku 13.
Tazama nchi ya Wakaldayo, watu hao hawako tena.
Isaya 23:15. Soma Kiswahili waita bwana.
Basi itakuwa katika siku ile Tiro
Tiro
utasahauliwa miaka 70.
Itakuwa katika siku hiyo Tiro utasahauliwa miaka 70. Huyu ni Tiro, sio Bwana.
Ya siku za mfalme mmoja hata mwisho wa miaka 70 Tiro utakuwa kama vile ulivyo wimbo wa kahaba.
Ehe, kidogo. Ariko havugwa ca gisagara cy'i Tiro gatoya. Ndashimye ko yavuye akigisha il na el. Nukuvuga Tiro, c'est une ville. Tiro, c'est une ville masculin na féminin. Nico gituma ifise el. Hakavugwa Tiro.
Tiro utakuwa kama wimbo wa kahaba.
Ufafanuzi wa Biblia.
Twende ufafanuzi wa Biblia Inaonyesha kuwa kwa namna nyingi matumaini ya Tiro
Unasemaje? Biraboneka neza ivyizigiro vya Tiro
yanafanana na yale ya Yerusalemu,
nico kimwe n'ibyandi by'i Yerusalemu,
nao pia wamehesabiwa kuwa kahaba.
Nabo bafashwe nk'abamaraya.
Ufikishapo miaka 70,
Niyashika imyaka 70, endelea.
Pamoja na wingi wa dhambi na mazoea mara kwa mara, Mungu anaendelea tu kuonyesha ya kuwa
Kubera ibyaha byabo vyinshi vyo muri Tiro, Imana ikomeza kwerekana ko Imana ni nyembabazi.
yeye ni mwenye huruma. Inawezekana kuwa kwa wakati huu mji unapotajwa kama kahaba
Birashoboka ko muri kiriya gihe nyene kiriya gisagara cy'i Tiro cyavuzwe nk'imaraya
haimaanishi maisha ya dhambi,
ntibyerekana ko ari icyaha,
bali namna walivyofanya biashara na miji mingine.
Kubera ko batagenda gukora urudandaza n'ibindi bisagara.
Hii ndio sababu Bwana anafurahi kuona ya kuwa utajiri wa mji huu
Iki nicyo gituma nicyo gituma Imana inezera kubona Tiro idasubira gusubira kudandaza
utakuja tumika kwa utukufu wake.
Kandi bikaza mu cyubahiro
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mji wa Tiro, Bwana atauangamiza.
Iki ni igisagara cy'i Tiro kizocibwa kw'iteka.
Tiro wamefanya ukahaba na falme zote za dunia.
Tiro yakoze ubusambanyi n'abantu bose bo mw'isi.
Ndipo Bwana ataularua ule mji.
Nibwo rero Tiro Imana izoyihana.
Mnaleta uongo, tunatoa siri, siri zingine nitatoa baadaye. Wewe una siri.
Nta mabanga ugira.
Leta uongo.
Nta kintu
Yaani tangu juzi kazi kunikashifu kashifu Mtanzania, Mtanzania. Nilisema hivi, mkutano uliopita mnachangisha hela shule hata kuja.
Kuva hirya y'ejo ngo Naravuze ko mwatoje amafaranga yazo ntaza.
Mimi ndio nilichangisha hela hapa.
Jeje natoje amafaranga ngaha.
Changisha wenyewe.
Sio witore.
Mbona kuja hapa?
Mwashinda kumufuka.
Leteni.
Leta n'amahera.
Alafu usiwe na hasira na mimi.
Soma.
Uislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kujua hana elimu alisema hivi, eti Biblia sio Kiyunani bali Kigiriki.
Tweka umenye yavuze ngo si Kiyunani Ngo ni Kigiriki.
Sasa Kigiriki na Kiyunani si ndio hiyo?
Ikigiriki cha Kiyunani.
Yaani eti Kigiriki na sio Kigiriki na Kiyunani.
Mwaharibu Waarabu mwaharibu.
Basomye abana barabishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka 31 mstari wa 18.
Hebu soma 31:18.
Kutoka 31.
Tutoe siri. Siri unazo wewe, una siri wewe? Siri ni kitu ambacho kimefichwa. Kama hivyo misikitini imefichwa, siri zingine hamsomewi. Wasamina watwana nyumbani.
31:18.
Ndio.
Soma.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mjue hawa hawana elimu, tunasema hivi, hii Biblia wasitumie.
Kwa hata umenyi bafise, Iyi Biblia ntibayikoreshe.
Kuanzia mnavyoendelea hapa na mkutano, tumieni Torati yenu na Injili yenu kama mnao kwenye Qur'ani.
Kumva rero atari igitabo cy'ukuri, Bibiliya yihera mukoresha ibyagezwe na Zaburi ko yumva.
Yaani Waislamu muone walivyoongwa hao.
Abayisilamu bonyine babesha.
Hapa sasa wanasema Biblia sio hii. Sasa hawa kuhubiri bila Biblia hawawezi.
Bavuga ngo Bibiliya si ariko ari bavuga ubutumwa badafite Bibiliya.
Sasa kuanzia kesho msitumie Biblia, toeni Torati yenu, toeni Zaburi yenu, toeni Injili yenu. Na hivyo vitabu vya kina Ishmaeli toeni hapa.
Kubera ko iyi bitayemera, koresha Zaburi yanyu, Injili yanyu, niyo itababuza kuyikura.
Utavitoa wapi? Wewe Qur'ani inaweza kaa na Torati. Qur'ani ina kaf ha ain sad. Torati hiyo.
Maandiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko ya Biblia.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi. Hiki ni kitabu cha amri za Mungu na sheria idumuyo milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiki
Hiki ni kitabu cha amri za Mungu
Hiki
ni igitabo cy'amategeko y'Imana n'amabwirizwa azakomeza ibihe bidashira.
na sheria idumuyo milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa elimu yao ilivyo mbovu,
Akora ko babize bike.
tumesoma andiko humu kwenye Qur'an tukufu hii hapa.
Twakwicandika muri Korani yera yabo yerana.
Hii Qur'an, yaani mimi nataka kusema hivi, wale pale wanawadanganya nyinyi, wale wanawadanganya.
Yesu kuvuga ngo mwe barabahenze, barabahenda.
Hii sio Biblia hii.
Iyi si Bibiliya,
Hii ni Qur'an, ndio tafsiri bora kuliko tafsiri zote duniani za Kiswahili.
ni Korani yasobanuye neza gusumba abandi bose.
Tafsiri za Kiswahili hii ndio bora.
Tafsiri Kiswahili niyo nziza.
Tafuta kwenye www.islam.org.com utaipata hii. Sasa hii angalia inavyosema, fungua 29:47.
Kisha upingane na Allah.
Sasa wewe njoo mwambie Allah wewe mwongo.
Reka ndavuga Allah ko ariko arabesha, ubwo Imana yawe ko yarabeshe.
Njoo mwambie Mungu wako wewe mwongo. Yaani Allah amenukuu Biblia humu.
Allah Yesu muri Bibiliya
Hawa watu wenu wa Kayanza wanawaambia Biblia wewe Zanzibar uingii. Ukisema Biblia sio kitabu cha Mungu, huingii Zanzibar.
ubuze ko atari igitabo cy'Imana wo kwita
Nchi yoyote yenye Uislamu mwingi kama Saudi Arabia, ukisema Biblia sio kitabu cha Mungu huingii.
mu bana, uvuze ko atari igitabo cy'Imana winjira.
Mimi nakwambia wewe, Wakristo wanaitwa ahli kitabu, Wayahudi wanaitwa ahli kitabu, waliopewa kitabu.
Reka ndakubwiye wewe, Abakristo igitabo.
Wewe unasema hawana, hawana. Toa Biblia yako sasa, soma.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
Allah anasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'an.
Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
Wale tuliowapa kitabu cha Biblia, wewe hiyo ni Biblia Qur'an.
hii Qur'ani hii,
Ah, njoo chukua karatasi chana sasa hapo.
au ikojoe
Njoo chana. Njoo chana.
wala tuweke hapo akojoe mwalimu, au akanyage kama na
Wewe vipi?
Joshua tafsiri, Joshua tafsiri. Ariko amabwira ngo si Korani, ujya rupapuro turupapuro turukuremo,
wala tutie pale wakojoe.
Ko atari Korani y'ukuri, tuje ayihonyereko.
Nimesema hivi. Aje aishane hiyo karatasi. Iache hapo. Hata wapi?
Hii hapa nampatia hapo.
Ampatie wapi? Weka hapo.
Hata na hii, hata na hii.
Na hiyo.
Sikiza hii ni Korani.
Na hii ni Qur'ani. Acheni mambo ya kudanganya watu ili kwa ajili ya kujipatia si faida gani?
Hii ni Korani nayo umva ivuga. Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
Ndio.
Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia wataiamini hii Qur'ani.
Unaona? Hii ni Qur'ani ya pili.
Hii ni Qur'ani ya kabiri.
Imeandikwa Biblia.
Hii Biblia.
Walimwengu wa usiku wanasema hamna.
Abari biranyi bazagiye gute?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Waje wachane tuone kama wanaamini.
Ndio maana mnatoa maandiko kama namba za magari. Hey, Kokoriko, hey, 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 Ufunuo, hey, wimbo ulio bora, hey.
Haleluya!
Amen.
Akatoa wimbo ulio bora.
Yatanze indirimbo ngaha mu ndirimbo za Salomo.
Fungua wimbo ulio bora hapo. Hapa Sulemani anamsifu mke wake.
Aha Salomo akataka umugore wiwe.
Wewe unalalamika mkeo yule.
We nawe uridoga.
Hawa vipi hawa?
Aba bibiki?
Hivi nyinyi hamjui kusifu wake zenu?
Nimuzi gutaza n'abagore banyu mwebwe?
Wake zenu hamwasifiagi.
Atasifu waja wakati ni wengi.
Sulemani anamsifu mke wake, mke wangu una maziwa mazuri.
Salomo atazira abagore biwe. Wewe aravuga nyine bameze neza.
Mke wangu eti anataka wimbo huu tuimbe kanisani. Sasa huko kanisani wanawake mmoja mke wengi.
Sema amefika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaenda Kutoka, akaenda Mathayo 19:5.
Ashagenda Matayo 19:5.
Alitoa Mathayo 19:5.
19:5 Matayo.
Akasema Wakristo wamedanganya.
Abakristo ngo barabeshe.
Ina maana kwa mujibu wa yule hata Allah muongo.
Ubwako Kuri ari kwa wewe ari na Allah n'umubeshi.
Yaani unaona pale tunaongea wenye wamekazana kama matrafiki.
Ejo bari mu hariya.
Mathayo 19:5 nasoma katika jina la Yesu. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Akasema
Unaona? Haya ni masuala ya mume kumwoa mke.
Ayi yavuga mu kibazo kiraba umugabo n'umugore mu rugo.
Mume atamwacha babaye na mamaye, mke atamwacha babaye na mamaye, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Nuko umugabo azosiga se na nyina, umugore azosiga se na nyina, kandi babiri bazoba umubiri umwe.
Kwa nini?
Kubera iki?
Mungu alikuwa anakusudia kwamba mke ni ubavu wa kushoto wa mwanaume.
Imana yashaka kuvuga ko umugore ari urubavu rw'umugabo.
Kwa maana mke akiumwa na mwanaume anaumwa.
Nicyo gituma umugabo arwaye,
Sio wewe ukiumwa,
umugore arwaye n'umugabo aragwara.
sio wewe ukiumwa,
Wewe si wewe arwara, ushobora kwa Mama Hadija.
wewe unaenda kwa Mama Hadija. Mama Hadija akiumwa, anaenda kwa Mama Aziza.
Mama Hadija ntiyagwara, ugenda kwa Mama Aziza.
Mama Aziza akiumwa, anaenda kwa Mama Ashura.
Mama Aziza ntiyagwara, kwa Mama Ashura.
Sasa wewe ukiumwa, wale wanne waende wapi?
Wewe ntiwagwara, bariya bagore bazogenda hehe?
Kwa maana Biblia inasema upendo.
Bibiliya ivuga urukundo ngaho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Onyesha babake tu akalala naye.
Ngo ashagenda kuryamana n'umugabo wiwe se wiwe.
Nyinyi uongo mnatoa wapi?
Ubwo bose mubukura he?
Qur'ani 24:31.
Korani 24:31.
Qur'ani 24:31 Maandiko yanakuja hivi: nawaambia waumini wanawake wainamishe macho yao
Inasemaje? Mbabwira abagore b'abayisilamukazi bunamike amaso yabo, kandi barinde ubwambure bwabo imibiri yabo,
na wazilinde tupu zao, wala wasionyeshe uzuri wao
ni ukuvuga bwa bwambure bibereke, turetse nde?
isipokuwa unaodhihirika,
Aho bategereza kuvyereka,
na waangushe shungi zao juu ya vifua vyao,
bitwikira imitwikiro yabo gushika mu gituza, ariko
wala wasionyeshe uzuri wao, wasionyeshe uzuri wao
berekane bwa bwiza bwabo bwabo ntitwavuga, turetse umugabo wamwereke bijya nyene, Se amwereke.
ila kwa waume zao, kwa baba zao.
Subiri.
Rindiye.
Yaani hapa wanawake wa Kiislamu, sio kwamba wanawake wa Kikristo ndio hawana adabu.
Abagore b'abayisilamu, Kuna dakika 5.
Hapa ndio adabu hamna hapa.
Sawa, nyingi hizo.
Ngoja mwenyekiti, sawa.
Dakika 5 bado hazijaisha.
Unaona, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa mapambo ya ndani.
Umugore w'umuyisilamukazi nuvuga bwa gushariza kuba kw'indani
Nadhani akina mama mapambo ya ndani mnajua.
Muca mwumva hariho mwumvise hariho sinigwa
Mapambo ya ndani kama shanga, chupi. Haya unatakiwa umuonyeshe mumeo,
Wereke umugabo aho ngo tegeza kwereka umugabo wawe gusa, se wawe, musaza wawe.
baba yako, kaka yako, Acha, endelea.
Naendelea. Baba zao, baba zao waume wa waume zao, baba za waume wao, watoto wao, watoto wao wanaume,
Se wawe, sebukwe, abana bawe, abahungu, abana b'abahungu, abana b'abagabo banyu, basaza banyu, n'abana b'abasaza banyu, abana banyu ba nyoko bashikawe, n'abandi bagore bagenzi bawe uzabereka birabura.
watoto wa waume zao, kaka zao, wana wa kaka zao, wana wa dada zao, na wanawake wenzao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani dada au mama wa Kiislamu unamwita kakako Abdalla, Abdalla njoo kakangu. Uliwahi kuona pambo? Uliwahi kuona pambo?
Uramaze kubona kurya kuntu injira ngaho urahantu wabonye.
Pambo ili hapa. Unamwita mtoto wa mjomba wako, baba yako mzazi unamwonyesha pambo.
Ucamagara sawa yakubyara uramwereka.
Mkwe ambao ni baba mzazi wa mumeo unamwonyesha pambo.
Na sebukwe uramwereka.
Huu ndio ukosefu wa adabu.
Uko ni kubura indero ngaho rero.
Wakorintho wa kwanza, mume na mke.
Ariko wa mbere havuga umugabo n'umugore.
Mwanamwali aliyetajwa pale kama ni mzuri na amepita kiasi, unamruhusu anaoana na mtu anayemtaka.
Ni ukuvuga umukobwa wawe niyo aba ari mwiza akaba atararongogwa, uramurekura kumurekura akaja kurongora kurongogwa ahandi.
Kwa hiyo hizi ndio ilikuwa siri za Biblia mlikuja kuzitoa. Ndio hizi.
Ayo n'amabanga abiri yose babasha kuvuga.
Hizi siri za Biblia.
Ko batinya Korowani.
Sasa hii ni siri.
Aya n'amabanga arimo.
Haya ni maandiko ya mume na mke, sasa tunatumia.
Ibi ni ibyandiko by'umugabo n'umugore.
Yaani mimi nikirudi Dar es Salaam, mke wangu naanza kumsifia, mke wangu anapotembea, matiti ya Mazuri.
Agnes Acha Byarashitse muhira.
Mazuri. Safi kabisa.
Haleluya.
Sasa
Ni ukuvuga hawa, ni ukuvuga ngo niyashika imuhira hariya, umugore wiwe arazakumburanya, akubwira: "Mugore wanje usa neza, utuse twawe ukanura nk'inyana, ugira gute?" Nta cyaha kirimo ko ari gwiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale hawajui kusifia wake zao,
Bariya ntibazi guhendahenda abagore babo, Bagenda guhendahenda abagore b'abandi.
wanasifia wake za watu. Na mke wa mzee John kaumbwa siku ya Ijumaa ile.
Turazi uno munsi umugore wa papa Karingana yasa neza uyu munsi.
Kwako sifia kwako nyumbani.
Urazi Tazira mugore muhira.
Biblia leo inakufundisha wewe kusifia mke kwako.
Bibiliya kwigisha ingene utoshajisha umugore wawe muhira.
Naomba Qur'ani ya Mayunga hapo mtu azime.
Iko hapo hapo.
Ameibeba.
Haleluya.
Tunaomba kitabu mtu azime hapo.
Leta hapo Korani, tafsiri ya Mayunga hapo.
Nyewe mnaazimaga vitabu.
Sawa sawa.
Alafu ili kujua kwamba hawa ndugu wana matatizo makubwa.
Pia kwa wanafunga na buke buke.
Mwalimu wa Kiislamu anaweza akatoka pale akaja mpaka hapa ananisemesha mimi Kirundi, anaongea na mimi Kirundi, Kirundi sikijui.
Umwalimu Islamu yarashaka kuva hariya akaza agashika akaza tubwira Ikirundi ngaha, akambwira Ikirundi ngaha, Je Kirundi naco nzi.
Sasa wewe una elimu kweli?
Wewe vuba hari ubumenyi bunini.
Unamsemesha mtu akuelewi, Sasa unaongea na mbuzi, mbuzi akuelewi.
Urabyumva atakumva. Niko kugonga ni Haleluya.
Yesu asifiwe. Fungua Surati Bakara aya 223.
Bakara 223.
3.
Wewe umekuja umetukana hapa. Kwani ulikuja kuhubiri?
223.
Umekuja kutukana tu hapa. Alafu unasema mimi natukana. Wewe mbona umetukana hapa? Kumbe ya kwenu inauma. Joshua una nani? Tafsiri bwana.
Ngapi?
Tafsiri.
223.
Si hadithi za jana zile. Walimu natakiwa mjue vitabu.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi kuendelea bila mtafsiri.
Dakika zinaisha.
Sawa.
Dakika zinaisha.
Unaona? Unaona kilichofanyika hapa?
Icyakozwe ngaho rero.
Kwa wanaomba dakika zimalizike haraka.
Bashaka gusoma rero n'ingoga.
Ili kwamba anaanza kutaja CV za mwalimu, baadaye afundishe somo.
Sawa, tumemaliza.